Hey, mimi naitwa Ibrahim Kinyanjui kutoka Matopeni Kayole, nikiwa katika laini ya A. Hapa tuna shida ya sewage, tuna shida ya drainage ya maji ya mvua. Sewage yetu haiendi na inafunga kila wakati, na tukiitana kwa wahusika hawafiki. Sasa inabidi tusaidiwe na vijana wa mtaa kutusaidia hii kazi, kutufungulia, na tungetaka usaidizi kutoka wanaohusika, kama ni MCA, kama ni Kanjo, wale wanahusika na hii mambo waje watufungulie tupate hewa safi hata sisi pia na watoto wetu pia, na ikiwezekana, hasa wakati huku na mvua saa hii ni kubaya sana. Ikawa mwenzenu yuko area akitazama saa hizi imejaa na imefunga. Saa hii kwetu imefunga, maji imejaa. Naomba usaidizi. Hayo tu kwa sasa, sina zaidi ya hayo.
Kwa majina naitwa Rogers Jedi Kafate ama Chokora wa area in 2027 MCA Matopeni Spring Valley Ward. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia. So hapa mtaani nilikuwa napita nikapata sewage zinaingia kwa ploti. Kupata sewage zinaingia kwa ploti, napata wamama ndo wameshikilia majembe ati wanajaribu kudirect sewage iingie kwa mtaro. Hebu imagine sewage inadirectiwa iingie kwa mtaro. Watoto wako hapa wanacheza. Watoto wa mama wako hapa wako na mabiashara. Wafanyika hawa na biashara na watoto. Tukikaa na hii situation, hii ni ugonjwa inaenda kukuja mtaani. Tunajiletea ugonjwa si wenyewe mtaani. Viongozi, wale viongozi mko kwa hizi viti, maana mkae mkijuaje hawa ni raia na hawa ni binadamu. Binadamu lazima uangalie afya yake. Kuangalia afya yake ni kuangalia venye mazingira yake iko. Tujaribini tukuje mtaani tujue zile shida zenye ziko. Kama hii area wale hii sewage inafaa inawekwa ingine mpya. Hii sewage pipe yenye iliwekwa tumegundua ni pipe ndogo. Hakuna hata tukijaribu, sasa tumejaribu kusafisha na jeshi yangu, sewage imeanza kuenda. Lakini mvua inakuja, mvua ikikuja bado tena inakuja kublock. So hakuna kitu tunafanya hapo. Hakuna kazi tunafanya hapo. Tunajisumbua tu. Lakini sasa juu hatuna uwezo wa kuweza kutengeneza hii sewage ama kuita matingatinga kutengeneza. Sisi tunachukuana, tuko na watu wetu hapa tunazifanya manual. Watu wetu wa mtaani at least wapate unga, tunazifanya manual. Na sasa badala tuzifanye manual, tunaomba gava, serikali, kujeni muangalie zile shida ziko mtaani. Mtaani sewage, hii ni sewage ina mixaje na nini na mtaro. Mtaro ikuje iangaliwe. Pale kuna mtaro, hii mtaro imeblock. Mtaro hata iendi. Mtaro inafaa inateremka lakini imewekwa ni kama inapanda kwa mlima. Mkuje muone hizi zile visanga zimefanywa hapa. Haina leveling. Inafaa inakuja inawekwa leveling. Tunajua venye watu wa hii area nyumba zao hazitaweza kuingiza maji. Ukikuja hapa kwa hii barabara kukiwa kumenyesha, ni river, ni mto. Huwezi pita hapa mguu kwa hii barabara ukikuja. Wacha kunyesha alafu ukuje. Huwezi pita. Juu ya nini? Mitaro ziko standard, hazipeleki maji. Sewage haziko standard, hazipeleki hizo ma sewage. Yaani mtaa hii area watu wanaumia. Watu wanaumia na chenye nimegundua, mumeweka wale viongozi wenye mko kwa viti, mnadanganya wamama wa hii area, mnawadanganya, mtakuja kuwasaidia kwa kuwadanganya danganya, mkiwatumia tuunga na tu vitu tudogo tudogo. Usidanganye mtu na basari na bado mali anaishi ni pabaya. Usidanganye mtu na pesa na mali anaishi ni pabaya. Unamdanganya na pesa na basari, alafu sewage inakuja inaingia kwa nyumba yake. Hapo unamsaidia na nini? Hiyo si uongozi. Viongozi tukue viongozi wa true.
Kujeni mtaani msaidie, msaidie mtaa. Mtaa imeharibika na si hapa peke yake, mtaa mzima, area mingi sana wanalalamika drainage. Tafadhali serikali, msikuje kudanganya, mnadanganya serikali huko ati ya Ruto, mnamdanganya ati ni two term, na huku mtaani mnalegeza kazi, ndio sasa watu waseme one term vizuri. So mimi nasema serikali yenye iko kwa uongozi saa hii, president wetu, jua wale wenye ulichagua wenye wako kwa viti wanakudanganya, wafanyi kazi, wafanyi kazi, ndio sisi raia tukasirike tuseme one term. Na hii maneno yuko ifikie wale viongozi wako kwa serikali. Msiseme tuliwaingiza pale kwa serikali, mumalize serikali ndio tuseme one term. Kama ni one term, mtuletee zile vitu tuliwatuma huko, mtuletee hapa mtaani ndio mkuje tuseme one term ama two term. Sie tutaki mambo ya kusema hapa one term ama two term na bado mtusaidii. Mkuje mtusaidie, tunataka usaidizi. Na kwa hayo mimi nashukuru wakaaji wa Matopeni. Nadhani raundi hii tutakuwa na akili, tutajua tunataka nini, tuchague viongozi ambao watatusaidia kwa ground, viongozi ambao wanajua ground ni nini. Kwa hayo machache, nawapenda, nashukuru.